Baadhi ya wakulima wa kijiji cha Idiwili wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wameiomba serikali iangalie uwezekano wa kupunguza bei ya mbolea ambayo kwa sasa ipo juu. Wakulima hao wamemweleza mbunge wa jimbo la Vwawa Japhet Hasunga kuwa wanaomba kutekelezewa ahadi ya waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba aliyoitoa mwezi Septemba mwaka huu ya kupunguzwa kwa bei ya mbolea. Mwandishi wetu Hosea Cheo ana taarifa kamili.
Ni maandalizi ya mashamba yameendelea kushika kasi kwa wakulima. Ni katika kijiji cha Idiwili wilayani Mbozi. Wakulima wanaandaa maeneo kwa ajili ya kupanda mahindi.
Jamani, ukiangalia mbolea yenyewe yani imepanda bei, yani kwa kulima tunashindwa kabisa, yani cha kufanya. Angalia sasa mbolea zimepanda mpaka zimefika 70,000 mfuko. Sasa mkulima wa hali ya chini nitafanyaje? Eh? Yani angalia, tunaomba viongozi mtusaidie. Mtusaidie kwa jambo hilo kwa sababu tumeshindwa yani cha kufanya.
Ukiangalia sana pamoja na kwamba ndio tunaandaa yani kilimo chenyewe kwa upande wa mbolea. Mbolea yenyewe yani ndio iko juu, iko juu kwa kweli. Ninashindwa nazo heka zangu 10 hapa, sijui nitazimaliza kwa mbolea hiyo ambayo iko bei juu, sijui kama nitakamilisha.
Tunavyoumia hali hii, sidhani kama tutafika. Wenzetu wote waliopo mjini wanatutegemea sisi. Ukiangalia bei za mbolea zipo juu sana, sijui kama tutafika.
Wakati wa makadirio ya bajeti ya Wizara ya Kilimo na Mifugo, waziri mwenye dhamana Charles Tizeba amesema mfuko wa mbolea ya kupandia utauzwa shilingi 28,000 na mbolea za kupandia kilo 50 zitauzwa shilingi 26,000.
Wajibu wetu sisi kama wabunge ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba hii sheria, taratibu na miongozo ambayo imetolewa ya uuzaji wa hizi pembejeo hasa mbolea na mbegu zinafuata zile bei elekezi ambazo zimetolewa na serikali. Na hii inatokana na kwamba tumesema vocha sasa hivi hazitatumika. Kwa hiyo utaratibu ambao utatumika ni huu ambao sasa tunataka tuhakikishe kwamba serikali inahakikisha kwamba inafufua kilimo kwa kusambaza hizi mbolea kwa wakati.
Nimezungukia baadhi ya maduka ya mawakala wa pembejeo za kilimo mjini Vwawa kutaka kujua kama wamepokea mbolea za bei nafuu kwa wakulima.
Ya dapu tulikuwa nauza 75. Kufikia sasa hivi ninapoongea leo hii tunauza dapu mfuko mmoja wa kilo 50 60,000. Kwa hiyo imeonekana kwamba pembejeo zinazidi kushuka bei. Lakini ombi bado, serikali imetangaza kwamba kutakuwepo na ruzuku ya serikali. Hizo mbolea bado hazijafika, bado tunasubiri serikali itatangaza kwa namna gani, ili sisi kama wauzaji, wasambazaji wa pembejeo za kilimo tutafuata bei elekezi za serikali.
Kutoka hapa Vwawa, mkoa mpya wa Songwe, mimi ni Wasache wa TBC.